Sasa tuangalie dalili za kisukari. Pressure tulisema haina dalili za moja kwa moja, lakini hii ina dalili. Dalili ya kwanza ni kuongezeka kupata kiu. Unakuta huyu mtu ana kiu sana, anapata kiu cha maji, anakunywa sana maji, lakini licha ya kunywa maji sana, mdomo wake unakuwa mkavu, anapata dry mouth, muda wote anakauka mdomo, na maji anakunywa mengi, lakini bado anakuwa na kinywa kikavu. Umeona, ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, tunasema huyu mtu atakuwa anapata haja ndogo isivyo kawaida. Nakuta akakojoa saizi, baada ya nusu saa anapata tena mkojo, anakojoa na hajanywa maji hapo. Umeona? Yaani anapata, na unakuta akienda sio kwamba anakojoa mkojo mwingi basi tu, sawa, kwa sababu ya issue ya kisukari. Lakini dalili ya tatu ni uchovu, ama unahisi mwili kuwa mvivu mvivu, kupata ile fatigue. Dalili ya nne tunaita mtu anapata blurred vision. Blurred vision ni ile mtu anaona maluelue ama wawili wawili au haoni vizuri kama ukungu muda mwingine, vitu kama hivyo. Lakini dalili ya tano tunasema huyu mtu anaweza akapata ile hali ya uzito kupungua isivyo kawaida, yani hajafanya chochote, sio mfanya mazoezi wala nini, lakini ghafla uzito wake umeshuka isivyo kawaida. Hii ni dalili ya tano. Dalili ya sita, huyu mtu anaweza akapata ganzi ama ile hali ya kuchoma choma kwenye sasa kwenye sehemu za mikono na miguu. Mtu anakufa ganzi mara kwa mara, choma choma nini hivyo. Lakini hii akiwa nazo na hizi za juu. Kuna mwingine anaweza akatwa na ganzi, huwezi kusema mtu ana kisukari. Umeona, pengine ikiwa imepatana hizi nyingine nyingine afu anapata na hiyo ganzi, ndio tunasema huyo mtu sasa tupime sukari, anaweza kana na kisukari.
Ikiwa imeambatana na nyingine nyingine.
Lakini pia dalili ya saba tunasema huyu mtu akijikata kidogo au akiwa na kidonda kidogo kinachelewa kupona. Yaani kidonda tu kidogo, lakini kinaweza kikachukua hata miezi 6-7 kupona. Umeona, ambavyo unaona hisi kawaida. Ndio wale tunaitaga mwisho siku ametengeneza tunasema donda ndugu. Wanasema donda ndugu, kidonda cha kisukari. Sawa, kinachelewa kupona. Lakini huyu mtu anaweza akawa anapata fungus ya kwenye ngozi mara kwa mara, lakini kwa kina mama ama mabinti wanapata fungus ya ukeni mara kwa mara. Unatibu leo, kesho anarudi tena bado haijapona. Unatibu leo bado bado bado. Tunawashauri wapimage sukari. Kwa nini? Kwa sababu sukari ina asili kama ya ngano ngano, si ndio maana sukari lazima fungus anapenda mazingira hayo. Kwa wanavyopata haja ndogo na unakuta naye kujisafisha ni changamoto, vinavyobakia bakia vina favor mazingira ya fungus. Kwa hiyo usitegemee mama atapona fungus ya ukeni mapema. Umeelewa? Kwa hiyo
Maana yake watu wakijisaidia basi wajisafishe vizuri.
vizuri, kwa sababu huwezi jua mkojo wako una kiasi gani cha sukari. Kwa hiyo ni muhimu pia lakini akiwa anapata anajirudia mara kwa mara, tumetumia dawa zote, ni muhimu kabla ya kuanza kutafuta waganga au kutafuta mitishamba, ujie ujipime kwanza, angalia na sukari yako iko ngapi, uzito wako uko ngapi. Siku ile kwa sababu unaenda kuangalia BMI yako, sio kumekuta ngapi huko. Umeona? Ile body mass index yako iko ngapi? Vitu kama hivyo. Sasa tuangalie sababu kwa nini hizi ni dalili tumemaliza. Sababu kwa nini sukari inatokea. Sababu ziko nyingi sana, nyingi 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 mno, lakini baadhi yake sisi tumechukua sababu za kitaalamu zaidi. Tunasema moja ni insulin resistance, ni ule uwezo wa insulin kuresist. Kivipi? Kwa sababu tunasema ina hii type 2 diabetes ndio inapelekea sana insulin resistance. Kivipi? Kwa sababu tunasema zile cell katika misuli yako, sawa, na kwenye ini labda, ambapo kwenye ini pale inasaidia pia ikisaidia na kongosho, zikishindwa kurespond vizuri kwa ajili ya kutoa insulin, inasababisha hii hali ya insulin kuresist kutoka. Na kuna sababu nyingi ambazo zinachangia hii insulin kutoka kwa wakati au ikaresist. Nini? Moja ni obesity. Uzito, yani mafuta mengi mwilini, unakuwa mnene kupindukia, obesity, unakuwa uko obese sana. Umeona? Kuna uzito kupindukia ambao ni overweight, afu kuna obesity. Tunaanzaga overweight, tunasema uzito wako hapo umezidi, haupo kawaida. Lakini kuna mwingine anapita hadi kwenye uzito ambao uko kawaida, anaenda sasa kwenye unene uliopindukia ambao ni obesity. Kwa hiyo wengi ambao wana unene kupindukia wana risk ya kupata hii insulin resistance. Sio kwamba hana, lakini insulin imeresist kutokana na hali ya mwili wake.
Umeona? Lakini pia mtu kutokufanya mazoezi mara kwa mara inasaidia insulin kuresist na isitoke. Lakini pia vyakula tutakuja kuona mwishoni ni vitu gani hasa, vyakula gani ambavyo naamini hapa lazima Kayoka tugombane kidogo. Lakini pia issue za hormone kuto kubalance, ni vizuri watu kuchukua maamuzi ya kila baada ya siku miezi kadhaa kwa mtu unaangalia kiwango chako cha hormone mwilini, unafanya unaona, kwa sababu hormone imbalance pia inasababisha hizi changamoto za insulin resistance, mtu siku inakupelekea kupata kisukari. Lakini pia issue za kulisi, lakini pia baadhi ya madawa watu wakitumia nafanya insulin iweze kuresist. Hii kwa sababu ya kwanza. Sababu ya pili tunasema autoimmune disease. Autoimmune disease ni magonjwa ambayo tumeshazungumzia, ambayo kinga yako ya mwili inashambulia baadhi ya seli katika mwili wako ambazo zinakufanya wewe upambane na magonjwa. Ambapo tumeona mfano type 1 diabetes au ile LADA, ile latent autoimmune diabetes in adult, ile watu wazima ambao wanapata kuanzia miaka 30, ile sukari watu ambao wanapata kuanzia miaka 30 wengi ni kutokana na autoimmune disease, ambapo mfumo wako wa kinga ya mwili unashambulia zile seli ambazo zinatengeneza insulini kwenye kongosho. Sababu ya tatu tukasema hormone imbalance ambayo tumeshazungumzia pale juu. Kwa mfano tunasema kipindi cha ujauzito, mama mjamzito, tunasema ile placenta ambayo inashikilia mtoto inatoa homoni ambazo zinaenda kuresist na insulin, ambao moja kwa moja huyu mama unakuta anakuja kupata kitu kinaitwa gestational diabetes, ile sukari kipindi cha ujauzito. Uliniuliza kwa nini anapata? Sababu ndio hii, kwa sababu ya hormone imbalance. Mama mjamzito kuna baadhi ya homoni akiwa mjamzito anazizalisha sana, sawa, ili kukuza ujauzito wake. Sasa hizi zinaweza kusababisha kuresist kwa insulin moja kwa moja, zinaweza zikapelekea mtu mama akapata gestational diabetes. Na ndio maana baada ya kujifungua zile homoni zinapungua kuzalishwa, anarudi kwenye hali ya kawaida na sukari inarejea vizuri. Tunasema kwa hiyo kama kongosho yako ikishindwa kuzalisha insulini ya kutosha, itashindwa kuovercome ile resistance ambayo inatokana. Ni mfano hizi homoni za mama mjamzito zinazalishwa 10, wewe mwili wako unazalisha insulini 5, unategemea nini? Kwa hiyo tunataka mwili wako uzalishe 15 wakati zile homoni zinazalisha 10 ili kuweza kupambana na hicho kiwango. Sababu ya nyingine ni tunasema ni pancreatic damage, uharibifu wa kongosho ambao tushazungumzia pale juu, kutokana na changamoto mbalimbali zile, inawezekana ni kansa, inawezekana ni uvimbe kwenye kongosho na mambo mengine. Lakini sababu ya mwisho tunasema ni genetic mutation, issue za kulisi zinatoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine. Mfano hiyo MODY, umeona, lakini pia neonatal diabetes, ile ya mtoto ndani ya miezi 6 ile ya maisha yake unakuta pata sukari kutokana na issue za genetic mutation. Kwa sababu kuna swali tunaulizwaga na daktari kwamba mtoto anaweza akapata kisukari mtoto mdogo. Sababu ndo kama hivi, yes, anaweza akapata kutokana na hizi changamoto. Sasa umejigundua ndugu yangu na umeshindwa kutibu hii changamoto, nini ambacho kinaweza kikatokea kama complication? Kuna complication za, yani kuna matokeo mabaya wakati mfupi na matokeo mabaya wakati mrefu, ambayo yanachukua muda. Ya wakati mfupi mfano wake tunasema kuna kitu kimoja kinaitwa HHS. HHS inaita hii ni hyperosmolar hyperglycemic state, HHS. Hii ni complication ambayo inatokea watu wengi ambao wana type 2 diabetes, ambayo mwili wa binadamu unaweza ukazalisha ukawa unashangaa sukari yake iko zaidi ya miligramu 600 per deciliter. Umeona? Ukimpima unasema ukashaenda kwenye HHS, na inaweza ikapelekea nini? Moja, mtu anapata ile dehydration tunaita anakaukiwa, lakini wengine wanaenda mpaka kwenye kuchanganyikiwa, wanapata confusion. Umeona? Sasa hizi mbili, dehydration na confusion, ambayo inatokana na hii HHS, ikiunganika na dalili zifuatazo, tunasema huyu mtu amepata DKA, ambayo ni complication ya pili ambayo zinaweza kutokea kwa haraka sana kwenye mwili wa binadamu.
Hapo unaposema kukaukiwa hapo unamaanisha nini?
Yaani unakuta
Au ndio ile ya kukauka mdomo
kiu kinakuwa kikubwa tofauti na mwanzo.
Naam.
Unaona? Na lazima huyu mtu atakuwa amelazwa hospitali.
Sasa.
Umeona? Unakuta pia anapata kama ukichaa.
Ndio.
Tunaita hyperosmolar hyperglycemic state, HHS. Lakini ukiacha hizi dalili mbili za hii complication ya kwanza, complication ya pili tunaita diabetes related ketoacidosis ama DKA. Tunasema hii ni complication ambayo inatokea wengi wa type 1. Umeona? Ile type 2. Kwa hiyo akiwa type 1 afu imecomplicate tunasema na DKA. Ikiwa na type 2 afu imecomplicate tutasema HHS. Sawa?
Tunasema wengi wa type 1 ambao hawakujigundua kama wana sukari, afu ikatokea ambao mwili wake ukishindwa kutengeneza insulin ya kutosha na kupunguza kile kiwango cha sukari, mwili sasa unafanyaje? Kumbuka sukari huku imeshindwa kupelekwa kwenye misuli, lakini hapa iko nyingi. Mwili unaweza ukaanza kuvunja vunja mafuta baada ya sukari, kwa sababu insulini hamna ya kuvunja. Umeona? Insulini ikiwa ipo ya kuvunja sukari, manake mwili utaomba glucagon umsaidie. Glucagon anaenda kwenye misuli, hakuti sukari, anakuta mafuta, atavunja mafuta. Akivunja mafuta, haya mafuta yanayovunjwa vunjwa yanatengeneza visubstance ama vitu vinaitwa ketones, ambao vikiingia kwenye damu vinatengeneza hiyo blood acidic. Damu inakuwa kama ina acid fulani, ambayo ndio tunaita diabetic ketoacidosis. Maana hizi ketones zimekuwa pia zina madhara, zinakuwa zina acid ndani yake. Moja kwa moja huyu mtu ataanza kupata dalili zipi? Ile labor breathing, ni kama mtu anataka kufa ile anavyopumua. Lakini pia atakuwa anatapika sana huyu mgonjwa. Sawa, lakini dalili yake nyingine atakuwa amepoteza ule tunasema ile consciousness yake ama utimamu wake ama ufahamu wake, unakuta hajielewi, yuko tu hovyo. Lakini wengine ukiacha ile labor breathing, unakuta hata akipumua harufu yake ambayo unaye mgonjwa huyu nyumbani alafu hujui, unakuta anapumua, akipumua anatoa harufu kama ya matunda ambayo ameoza, unaisikia kwenye pumzi yake, yaani wewe unaisikia ile harufu. Huyu mtu anatakiwa aishwe hospitali haraka sana.
Kupumua kwa mtindo gani? Hiyo
Hii kawaida tu hivi. Labor breathing maana yake hatopumua kwa pua, hata mdomo ndo unakuwa uko wazi, kwa sababu anapata tabu, kwa sababu damu yake tayari ishaingia zile ketones ambazo zimekuwa acidic. Tayari damu yenyewe juu ina supply tu, inapeleka kwenye moyo, kwenye mapafu, wapi.
kwenye ubongo, kila kitu.
Mwisho wa siku mtu anaanza na hii
Na ndio maana umezungumza swala la kuchanganyikiwa.
mwisho wa siku mtu aina hiyo unaweza usichukue hata raundi hata lisali moja, unakuta tumempoteza. Umeona?
Naam.
Haya. Lakini pia changamoto nyingine ya muda mfupi unaweza kupata issue ya tunaita severe low blood sugar, ila hypoglycemia. Unapata yani ile kiwango cha sukari kinashuka cha hatari. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili wako tunasema insulin kazi yake si kuvunja kupeleka sukari kule. Sasa unakuta huyu mtu ana insulin haifanyi kazi vizuri na zile glucagon. Kwa hiyo tegemea sukari itaisha kwenye damu, imetumika imeisha. Ile iliyohifadhiwa pia haipo. Glucagon akienda kule hakuti chochote. Unategemea nini? Maana damu itakosa sukari. Kwa moja kwa moja sukari itashuka kwa kiwango kikubwa. Na moja kwa moja mtu atapata nini? Ndio hizo blurred vision, ataona mawenge mawenge au wawili wawili double vision. Sawa, lakini pia mwingine anakuwa hajitambui, mwingine anapata kuchanganyikiwa. Sawa. Kwa wengi hao ni moja kwa kupeleka hospitali, wanachomwa ile glucagon injection kwa ajili ya sindano ya glucagon kwa ajili ya kumfanya ile glucagon angalau akusanya kusanya hata vilivyobakia ili ipandishe. Kwa hiyo by the way ni changamoto kubwa sana. Sasa changamoto za muda mrefu zimejigawa katika makundi yafuatayo. Hizi za mwanzo zilikuwa za muda mfupi ambazo zinaweza kutokea ndani ya siku kadhaa, wiki kadhaa. Za muda mrefu ni tunasema moja na issue za kwanza kwenye moyo, mishipa ya damu na moyo, yani mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye moyo, na ambao moja kwa moja hapa mtu anaweza akapata issue za coronary artery disease. Umeona zile artery za ambazo zinapeleka damu kwenye moyo zikapata changamoto. Lakini pia mtu anaweza akapata mshtuko wa moyo kama tunavyosema saa hizi kidogo, alikuwa alishtuka moyo, tumempoteza. Wewe mwenyewe ni shahidi Kayoka, na viongozi wengi saa hizi wakifariki unasikia hizo changamoto. Kwa nini? Kwa sababu utakuta mtu alikuwa na sukari hakuitibia vizuri au alijisahau akawa amepata hizo long term complication, ikawa inaenda taratibu taratibu, mwisho wa siku ikaja ikamchapa mshtuko wa moyo. Kwa sababu ya nini? Issue hii ya cardiovascular system imekuwa imeathirika. Lakini pia mtu anaweza akapata stroke, mshtuko, lakini pia anaweza akapata ile hali ya atherosclerosis. Atherosclerosis nilishaelezea hapa wakati uliopita, ni kwamba mishipa ya damu ambayo inapeleka damu kwenye moyo unakuta inakuwa inapunguzwa upana wake kutokana na wingi wa mafuta. Umeona? Kwa unapata moja moja atherosclerosis. Changamoto nyingine unaweza ukapata issue za kuharibika kwa nerve na moja kwa moja ikakupelekea ukapata kitu kinaitwa neuropathy, na hii inasababisha ganzi ama kuchoma choma na maumivu hasa kwenye sehemu za miguu na mikono.
Umeona? Lakini pia changamoto nyingine inaweza ikapelekea nephropathy. Nephropathy ni moja kwa moja ni ini hapa. Tunazungumzia ini. Nephron zinashindwa kufanya kazi yake vizuri na kwa sababu ya sukari. Kwa nephropathy ambayo inapelekea moja kwa moja ini, I mean figo kufeli. Sio ini, samahani. Figo kufeli, kidney failure. Kwa sababu nephron iko kwenye kidney. Kwa hiyo hii inapelekea kidney zinafeli. Moja kwa moja ndio wale watu wanapelekwa kufanya dialysis ambao kwa wiki ukuta mtu anafanya mara tatu. Angalia gharama za dialysis ni kiasi gani, au kuingia wanapandikiza figo nyingine. Umeona? Lakini pia changamoto nyingine inaweza hizi za muda mrefu na kukumbusha, inaweza ikapelekea retinopathy. Retinopathy ni ile hali ya upofu kutokana na sukari. Umeona? Unaweza kupata upofu pia ukubwani kwa sababu ya sukari tu. Yes. Lakini pia issue za tunaita diabetic foot. Kuna watu wanapata diabetic foot mguu, kwa sababu mguu unakuta umeisha mpaka wengine wanakata kwa sababu ya sukari. Na hiyo wengi tumeona. Lakini pia hali za ngozi na nini. Wengine wanaweza kupata issue ya kufanyiwa amputation. Amputation ni ile operation ya kutoa sehemu ya kwenye mwili ambayo imekuwa imeharibika, hasa sehemu za miguu, mikono, wapi. Inategemea, lakini asilimia kubwa ni mikono, miguu na hii sehemu, yani huu mkono wote na miguu. Ikitokea kitu chochote unafanya amputation. Changamoto nyingine ya muda mrefu ambayo inaweza kaja kutokea, ndio tunarudi pale mtu kushindwa kufanya majukumu yake vizuri kwenye ndoa. Kwa sababu yes, inapelekea moja kwa moja kwa sababu nerve zile zimeathirika, supply ya damu pia imeharibika, kwa kutegemea huyu mtu, hii inakuwa kote kote.
Inaathiri vile.
Unajua watu wanazungumzia wanavyosema kushindwa kufanya jambo au kutimiza takwa la ndoa, na unajua ni upande wa kiume tu. Ndio mwanaume atashindwa kuendelea au hatuweza kabisa kuperform hivyo, lakini kwa wanawake wengi wanakuwa wanapata changamoto ya uke kuwa mkavu mapema. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mtu mwingine kuendelea, au hata akiendelea anakuwa anampa tu maumivu mwenzake, kwa sababu hizi ni changamoto za muda mrefu za kisukari. Umenielewa hapo?
Na bila ute ute kule mambo hayaendi.
Haya, lakini changamoto nyingine tunaita gastroparesis. Gastroparesis kwenye mwili wa utumbo wa binadamu, ili chakula kiweze kumove kutoka mdomoni mpaka mwisho wa siku uende chooni ukakitoe, kuna kitu kimoja kinaitwa peristalsis movement ambayo kinatokea. Sasa ikitokea hizi nerve zimeathirika na misuli ile ambayo imeathirika kwenye tumbo kutokana na issue ya sukari, tegemea hata ile peristalsis movement itapungua mwilini. Mwisho wa siku wewe baada ya digestion kufanyika kwa dakika 15 au nusu saa, digestion yako itafanyika kwa masaa 3 mpaka 5. Tegemea nini mwisho wa siku? Kwa hiyo chakula pia kitashindwa kuwa processed vizuri. Lakini changamoto nyingine ni issue ya upotevu wa kusikia. Mtu anaweza kupata changamoto ya kutokusikia vizuri kwa sababu ya sukari. Lakini pia changamoto za kinywa na meno, mfano issue za periodontal disease ambayo tunasema ni magonjwa ambayo yanashambulia fizi. Fizi zinavimba au kuna infection ya tissue ambazo zinasupport yale meno vizuri. Kwa hiyo hizi ni changamoto za muda mrefu, sio za papo kwa papo, tofauti na zile tulizoona mwanzo. Hizi ni za muda mrefu. Kwa hiyo ni vyema kuchukua hatua kama mtu una sukari ili usiweze kufika kwenye changamoto hizi za muda mrefu. Sasa nini tufanye tuepuke? Kwa kumalizia, tunasema hatua ya kwanza ni kumanage uzito wetu. Walau tunasema kwa mtu ambaye yuko overweight anatakiwa apoteze walau 5% hadi 7% ya uzito wake kama uzito wako umezidi. Sawa? 5% hadi 7% upo ujitahidi uweze kupoteza. Lakini pia kufanya mazoezi ambayo tulishasema, walau upate dakika 150 kufanya mazoezi, mfano kutembea, kuoga, kuendesha baiskeli kila wiki. Sawa, lakini pia kufanya training mbalimbali za kubeba vitu, kufanya squatting zile na kadhalika. Lakini tunasema kula vyakula vyenye afya ama kula diet ambayo ina afya. Kivipi? Mtu wa hivi anatakiwa ale vyakula ambavyo vina fiber kwa wingi, kamba kamba. Sawa, Kayoka, unanisikia vizuri hapo?
Nakusikia hapo.
Kamba kamba na sio carbohydrate. Fibers, mfano matunda, mboga za majani, na kadhalika na vingine ambavyo vina jamii kama ya kunde kunde, the green grains.
Lakini pia kupunguza vyakula ambavyo vina carbohydrate kwa wingi, mfano mikate, soda hizi zenye sukari. Unakuta kuna mtu bila kupata kinywaji fulani kwa siku, yani hawezi, yuko addicted. Umeona eh? Lakini pia juisi ambazo tunaaminishwa ni juisi za matunda za viwandani.
Ah.
Tunaaminishwa ni matunda. Pia kupunguza kula hivi vitu. Lakini pia kwenye issue za vyakula vyenye mafuta hapa kuna mafuta ambayo tunasema unsaturated fats na saturated fats. Huyu mtu tunamshauri ale sana unsaturated fats kwa sababu ni afya. Tutakuja kuona ni zipi kuliko saturated fats. Nitakuja kuambia kwa nini saturated fats usile na ule unsaturated fats. Haya, lakini pia kubadilisha lifestyle. Mfano hiyo issue za kuvuta sigara, uvutaji wa sigara kupindukia unasababisha sana kuresist kwa insulin. Lakini pia kupata muda wa kulala wa kutosha kama tulivyosema, lakini pia kujizuia na matumizi ya vilevi. Lakini pia kuwa unafanya screening mara kwa mara ya uzito wako, unaangalia na sukari yako kila siku ama kila baada ya wiki au mwezi, ni muhimu kufanya. Sasa nilisema nitakwambia kwa nini utumie unsaturated fats kuliko saturated fat. Tukisema saturated fat tunasema hapa mfano wa saturated fat ni vyakula gani ambavyo vina saturated fat, ambayo moja tunaita zile butter, zile peanut butter ambazo tunapenda kuweka kwenye mikate nini, zile zina saturated fat.
Mhm.
Umeona? Ambapo lakini pia aina ya pili ni lard. Lard ni mafuta ya nguruwe.
Mm.
Wale ambao wanatumia nguruwe ni changamoto, mwisho wa siku watajikuta wako kwenye issue za kisukari au kupata zile athari za papo kwa papo, zile atherosclerosis na nini.
Nguruwe. Ana mafuta mengi sana.
Lakini pia fat meats, nyama ambazo zina mafuta ya kutosha. Pia cheese, jibini.
Mhm.
Jibini pia haitakiwi utumie.
Jibini ni si nani maziwa afu mwishoni kama mafuta yake.
Yale wana zile uruhusiwi kutumia mara kwa mara kwa sababu ya saturated fat ambayo yana athari.
Ah.
Nitakuja kukuambia kwa nini hapa mwishoni.
Mm.
Lakini pia mafuta ya nazi yale coconut oil, umeona eh?
Mhm.
Wengine mfano tukiwa watoto unakuta mama anatengeneza mafuta ya mtoto kupitia nazi.
Mhm. Sahihi.
Akishamaliza kuyaweka, sisi watoto tunaiba lile sufuria, kuna ule ukoko ukoko wake ule.
Ndio. Unabuya.
Ule ukoko ni hatari sana.
Kwa hiyo unakula ile nani krimu yenyewe.
Kula ile nanili. Mama kashatoa mafuta ameweka sehemu hapo, unamvizia ametoka, mnabeba kile kisufuria.
Amechepuka kidogo faster.
Tulikuwa tunagombaniana sana, lakini kumbe ilikuwa ni hatari. Lakini pia issue za palm oil. Palm oil mafuta ya mawese.
Mhm.
Haya pia Kigoma kule wanatumia sana sana sana. Kwa unakuta yana changamoto ukitumia kupindukia. Kwa sababu gani? Tunasema haya yanapandisha. Kwenye mwili wa binadamu kuna kitu kinaitwa low density lipoprotein na high density lipoprotein. Hii low density lipoprotein ni mafuta, cholesterol zile.
Mm.
Haya saturated fat yanapandisha sana cholesterol ambayo ni hatari kwenye moyo.
Hapo bana kwenye nani Sheikh Abdulsalam Kigoma kule.
Bila shaka ametusikia. Umeona? Haya saturated fat ambayo tumetoka kuyasema, haya yanapandisha kiwango cha cholesterol kwenye mwili wa binadamu kwa kiasi kikubwa na kupelekea issue za magonjwa ya moyo na pressure na kadhalika.
Mhm.
Umeona? Lakini unsaturated fat ambao ni muhimu sasa wewe ambao tumesema ni mazuri kwa afya kutumia. Mfano olive oil. Olive oil ni mafuta ya mzaituni, yale ni mazuri kutumia kiafya. Sawa?
Mm.
Lakini pia issue za canola oil, mafuta ya canola, maparachichi, avocados, umeona, lakini pia karanga, samaki, umeona? Mafuta ya samaki ni mazuri kwa sababu ni
Kumbe mafuta ya karanga mazuri bana.
hayana shida. Umeona?
Na karanga zenyewe sasa.
Na karanga zenyewe hazina changamoto na samaki haina changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu haya yana kiwango kidogo cha cholesterol kwenye ambacho kitakuja kwa hayapandishi cholesterol kwa kiasi kikubwa tofauti na yale ya mwanzo. Kwa hiyo ni muhimu ndugu msikilizaji, kama unanisikiliza sasa hizi, badilisha namna hapo ya kuweza kupika upikaji wako na kula kwako ili usiweze kupata matatizo ya moyo huko mbeleni.
Ni hapo kwenye vinywaji au kuna soda moja hivi za hata jana nimekunywa sasa.
Naam. Soda moja na wanasema na wastani wa vijiko 12 vya sukari.
No, maana yake unabuya moja, mbili, tatu mpaka 12.
Yaani pale sasa ukimaliza chupa moja umekunywa vijiko 12 vya sukari. Sasa kuna mwingine kwa siku anakunywa soda 5, 3, 4.
Ndio, ndio. Kuna nyingine nilikuwa nakunywaga zamani Chupa kile. Naipiga ile tu inaondoka, afu sasa ndo nakuja nakaa ile ya mapozi sasa. Kumbe unambugia sumu siku hadi siku.
Yes.